Hatujui sura yake, hatujui anakaa namna gani, but after 9 months tunaona yule mtoto. I believe ya kwamba katika mwezi huu kuna vitu ambavyo tutaona ambavyo hatujawahi kuona tena katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo yatafanyika katika maisha yetu na katika nchi yetu ambayo haikutarajiwa, ambayo haikujulikana, lakini itajulikana kwa sababu kuna Mungu aishie mbinguni. Hivyo nataka tuombe pamoja ili tuweze kuingia moja kwa moja kwa neno la Bwana, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi wiki mzima. Asante Bwana kwa sababu ya wasikilizaji wetu wa 97.1 FM kila mahali walipo katika kaunti hii na nje ya kaunti hii Bwana, ndani ya taifa hili na nje ya taifa la Kenya, mahali pote watu wanaotupata Bwana, tunakubariki kwa ajili yao, tukishukuru Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi sisi zote. Asante Bwana kwa sababu ya uongozi wa station hii Mungu, tunaomba kwa sababu ya directors, tunaomba kwa sababu ya management na watenda kazi wote Bwana, ambao uhakikisha ya kwamba mitambo hii iko sawa ili neno lako likafikia watu wako. Asante Bwana kwa yale unazidi kutenda katika taifa letu. Tunatangaza ya kwamba uponyaji uko juu ya nchi yetu na tumeuona, na tunakushukuru Bwana kwa sababu ya maarifa, hekima na nguvu zako Bwana ambazo zinatenda kazi katika taifa la Kenya. We thank you for our leaders, O God, as it is commanded. We pray for our leadership, O God. Tunaomba kwa ajili ya rais wetu Uhuru Kenyatta, tunaomba ya kwamba Mungu neema ikamtoshe na fadhili zako Bwana zikamfuate, hekima ipitayo fahamu za wanadamu Mungu ikawe juu yake. Tunaomba Bwana kwa ajili ya kaunti yetu ya Laikipia, tukimwombea gavana wetu His Excellency Nderitu Muriithi na viongozi wote Bwana wa kaunti hii pamoja na nyumba yake na wote Mungu asaidianao naye katika kuongoza kaunti yetu ya Laikipia. Tunaomba baraka zako Mungu zikamfuate na kaunti zote Bwana za taifa letu, mahali watu wanatusikia, tunaombea nje ya nchi Bwana, tunaomba neema yako iwe juu yao. Naposhiriki neno lako asubuhi ya leo na watu wako Bwana, naomba ya kwamba Mungu kukawe na roho ya kuelewa na kushika neno lako, ili Mungu tukawe vile ambavyo ungelitaka tuwe, na jina lako Mungu liwe la kutukuzwa na kuinuliwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi ningelitaka tuingie katika neno la Bwana. Kwa Sunday kadhaa tumekuwa tukijifunza juu ya maombi, na kumbuka tuko katika topic ya destiny, na nikasema ya kwamba hatuwezi kwenda katika hatima zetu pasipokuwa na maombi, kwa sababu maombi ndio hutuunganisha na Mungu. Na kumbuka nilisema ya kwamba maisha yetu yako katika manyo ya Mungu, yaani Mungu alipotuumba ndiye ako na manyo yetu. Yeye ndiye anajua alikuumba uweze kufanya nini. Yeye ndiye anajua alikuumba akaweka uwezo aina gani ndani ya maisha yako. Anajua ni nini unastahili kufanya katika dunia hii. Na kwa hivyo katika maombi tumesema ya kwamba it is in prayer that we are connected to God so that we can come to know what is his will for us on this earth. Na tumekuwa kwa Sunday kama tatu hivi, tunamalizia mwezi huu wa maombi siku ya leo nikizungumza juu ya maombi, na ninapoenda kumalizia subject hii kwa muda, ningelitaka nizungumze nawe juu ya vizuizi ambavyo huenda vikatuzuia kuomba, the barriers of living an effective prayer life. That's why I want to speak today briefly by the grace of God, ili tukaweze kujua ni nini inaweza kutuzuia. Tumezungumza juu ya baraka ambazo huja tunapomuomba Bwana, tumezungumza juu ya ushindi ambao tunapata tunapoomba Mungu, na ni vyema pia tupate kuelewa ya kwamba inawezekana tukazuilike, inawezekana barriers na vizuizi vikainuke ili kwamba tusiweze kuomba. Nataka tuanze katika Exodus chapter number 5. Nataka tuanze katika Exodus chapter number 5 na mstari wa kwanza unasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende. Amen. Hapo nataka tuanze hapa, msikilizaji, tujue ya kwamba chochote ambacho ni kizuri kitapingwa. Chochote ambacho kinatokana na Mungu, kuna nguvu ambazo huinuka ili kuzuia mapenzi ya Mungu kutendeka.
Waisraeli siku zao zimefika za kuondoka kwenda katika nchi ya ahadi ya Canaan, na Mungu akatuma Musa akamwambia Moses, enda uambie Farao ya kwamba wakati wa wana wa Israeli kukaa Misri umeisha, na ni wakati wao sasa kuondoka waende katika nchi niliyowapea ahadi. Nilipea ahadi baba zao ya kwamba siku moja nitawapeleka katika nchi ya Canaan, nchi inayotiririka asali na maziwa. Lakini Musa aliposimama mbele ya Farao, maandiko inasema akamwambia Farao, Mungu wa mbinguni amesema ya kwamba uachilie watu wake ili waende wakamwabudu, waende wakamfanyie karamu ya ibada kule jangwani. Na Farao alisema ya kwamba haiwezekani nikafanya hivyo. Namba 2, hata huyo Mungu munayemzungumzia mimi simtambui. Kwa hivyo mimi sina haja ya kuachilia hawa watu kwa sababu Mungu wa Israeli simtambui na mimi siwezi kuachilia hawa watu. Nataka kuanza hapa msikilizaji, ya kwamba wakati wako unapofika wa kupenya katika maombi, kwa sababu maombi huachilia baraka zako. Shetani anajua ya kwamba unapoingia katika maombi kuna vitu ambavyo vitafanyika. Ni lazima kutakuwa na upingamizi, ni lazima kuna vitu zitainuka kwa maisha yako ili kwamba kukuzuia kuomba. Na haya ndio nataka tuangalie siku ya leo. Ni nini, mambo aina gani ambayo yanaweza kutuzuia kuomba? Hatuwezi taja yote, lakini ningelitaka tuende na wewe kwa dakika chache, nitaje mambo machache ambayo lazima upigane nayo ili kwamba uweze kuishi maisha yenye uguzo, the effective prayer life, ili kwamba baraka zako zikaweze kuachiliwa. Ni vyema kujua ya kwamba chochote ambacho kinatendeka duniani kimeunganishwa na vitu za kiroho, na nilisema ya kwamba maombi si ya kimwili, maombi hufanyika katika ulimwengu wa rohoni, na tutapingwa. Kuna vitu hutuzuia kuomba. Why don't people pray? Then after knowing all this, ya kwamba kuna baraka, kuna ushindi, kuna neema kuu katika maombi, then why aren't people praying? Mikutano ya maombi ndio watu hawaendi. Unaposema we have a prayer meeting, ndio mkutano ambao watu wengi hawataki kuhudhuria. Why don't people pray? Ili hali tunajua ya kwamba katika maombi kuna nguvu, katika maombi kuna uwezo, katika maombi nguvu za Mungu hushuka. Why don't the people pray? Number one, nataka niseme juu ya ignorance. Watu wengi hawaombi kwa sababu hawaelewi the ignorance of the power of prayer. Wengi hawaja experience, wengi hawajaweza kutambua nguvu zilizo katika maombi. Hosea 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wameangamia kwa sababu ya kutojua. Watu wengi hawajapata ufunuo wa nguvu zilizo katika maombi. Ni vyema nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba maombi huunganisha ulimwengu na mbingu. Maombi huunganisha humanity with divinity. Ni katika maombi ambapo utapata nguvu za kushinda mambo ya ulimwengu. Many people have not come to the knowledge of the power that there be in prayer. It is in prayer that you are energized. It is in prayer that you receive that which comes from heaven. It is in prayer that you come to know what is the plan of God for your life. Upenda kuambia watu ya kwamba maombi si ya kubadilisha Mungu. Maombi ni ya kutuingiza katika mpango wa Mungu. Maana Jeremiah 29:11 Mungu alisema ya kwamba niko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Hata wewe uliye mgonjwa leo, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hata wewe uliyelemewa leo, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hata wewe ambaye siku ya leo unasema mimi sijiwezi, mimi sina uwezo wowote, mimi ni masikini tu, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. And I want to tell you ya kwamba maombi itaachilia baraka zako. Maombi itafanya Mungu atumane kwa sababu yako. There is power in prayer.
I don't want you to assume the power that can be in prayer. Ningelitaka uelewe ya kwamba mambo mengi duniani ilifanyika sababu kuna mtu aliomba. If you don't pray, tusipoomba tunapatia shetani nafasi ya kufanya kile ambacho angelitaka kufanya. I want you to come to the knowledge of the power that there is in prayer, and I want you as you pray today ujue ya kwamba haufanyi kazi ya bure. There is power in prayer. There is power in prayer. And doesn't matter how long you pray. Mwingine akaniambia, Bishop, mimi siwezi omba dakika 30. Sawa, omba hizo 10 ambazo unaweza, omba hizo 20 ambazo unaweza. Maombi yako itaachilia nguvu za Mungu. Maombi yako itaachilia mpango wa Mungu kutimia katika maisha yako. Maombi yako itaachilia neema ya Mungu kushuka juu ya familia yako. Maombi yako itaachilia neema ya Bwana ishukia watoto wako. Maombi yako itaachilia neema ya Bwana ishuke juu ya nchi yetu. There is power in prayer. Number 2, kizuizi cha pili ambacho Bwana ameniagiza nishiriki nawe, ambacho kitakuzuia kuomba, is the spirit of unforgiveness. Watu ambao hawajasamehe. Kutosamehe kunatia uchungu katika mioyo ya watu. Kutosamehe kunaweka vikwazo ndani ya watu, na unapokuwa na kikwazo, unapokuwa umekwazika ndani yako, maombi inakuwa ni ngumu. Kuna watu ambao umebeba, kuna watu waliokukwaza, kuna watu waliokutia majeraha katika moyo wako, na kila wakati uendapo kuomba unawakumbuka. Unapopiga magoti mbele zake Bwana unakumbuka walivyokutendea. Unaponyenyekea mbele zake Mungu unakumbuka matendo watu walikutendea. I want you to know, my brother, my sister, hata Yesu alisema in Marko 11 mstari wa 25 ya kwamba tunapoenda kusali na kuomba na tusamehe waliotukosea ili maombi yetu ikaweze kumfikia Mungu. Hata Yesu alipofunza juu ya maombi alisema tunapoomba tusamehe waliotukosea, tuwaachilie waliotukosea, tuwasamehe waliotukosea ili maombi yetu ikaweze kuwa na upenyo. Forgive them that have hurt you. Ondoa vikwazo kwa moyo wako. Wanapenda kuambia watu kusamehe watu si kwa faida yao, kusamehe watu ni kwa faida yako. Wale ambao unasamehe sio kwa faida yao. Wengine hata hawakumbuki ya kwamba walikukosea, wengine hata walifanya walioyafanya na wakaondoka na wakasahau. But I want you to know ya kwamba kusamehe watu waliokukosea ni kwa faida yako mwenyewe. Moyo wako unastahili kupona. Nimeongea na daktari mmoja akaniambia ya kwamba magonjwa mengi ambayo inaangamiza watu ni magonjwa ya uchungu wa moyo, ni magonjwa ya kubeba mizigo ndani ya mioyo ya watu. How I pray today in the mighty name of the Lord, forgive those that have hurt you, ili maisha yako ya maombi ikaweze kuwa ya nguvu. Usiposamehe, najua kuna mtu mmoja ambaye hatakutaja jina Mungu Baba. Mwingine akaniambia, Bishop, mimi nataka kuomba tu nikisema Mungu, sitaki kumuita Baba. Namuuliza ni kwa nini? Akaniambia ni kwa sababu ya mambo ambayo baba yangu hapa duniani, baba yangu aliyetuzaa alituzaa akatutupa, baba yangu aliyetuzaa aliua hata mama yangu, alifanya mambo mabaya. Hivyo ninaposimama na kutaja jina Baba, ninakumbuka baba yangu aliyenizaa. Nataka nikuambie my sister, my brother, ya kwamba tunaye Baba mbinguni ambaye hafananishwi na baba wa duniani. Baba zetu wa dunia wanaweza kukusahau, wanaweza kukuachilia, but we have a Father in heaven. Tunaye Baba kule mbinguni, yeye sio kama mwanadamu, yeye hawezi kubadilika. Upendo wake ni wa milele na milele. Alikupenda kabla haujazaliwa, akakuumba kwa tumbo ya mama yako kwa miezi 9, mama akakubeba kwa tumbo, haujawahi kuonekana na mwanadamu, lakini Baba wa mbinguni alikuona ukiwa kule.
Mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba Mungu, nilipokuwa kwa tumbo ya mama yangu uliunganisha viungo zangu, uliunganisha mifupa yangu. I want you to know, my listener, kuna baba yako mbinguni aliyeunganisha mifupa yako. Baba wa duniani hakujua. In fact, Suleimani anasema jambo moja limemshangaza duniani ni jinsi mtoto ameumbwa katika tumbo ya mama yake. Forgive them that have hurt you. You have a father in heaven. Yeye upendo wake sio kama upendo wa wanadamu. You have a father in heaven. Forgive the people of the world. After all, maisha ya watu wa dunia yamehesabiwa, siku zao, miaka yao imehesabiwa, siku zao zimehesabiwa. But we have a father in heaven ambaye baada ya siku zetu duniani tutaishi naye milele na milele. Forgive the people that have hurt you so that you can have an effective prayer life. Number 3, kizuizi cha tatu cha kuwa na uguzo kwa maombi, cha kuishi maisha effective kwa maombi, ni kuishi maisha yaliyo ya double standard. Kuna watu ambao maisha yao sio straight. Kuna watu ambao hawajulikani wako upande gani. Kuna watu ambao hawajulikani kama wanamwamini Mungu ama hawamwamini Mungu. Hata unapoanza kuomba, hata mbingu haikuelewi, hata malaika hawakuelewi. Maandiko inasema malaika hubeba maombi yetu, wanayapeleka mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Siku ya leo kuna watu ambao hawaeleweki, maisha yako haieleweki, haijulikani unamwamini Mungu ama haumwamini Mungu, haijulikani uko duniani ama uko mbinguni. Yesu alisema watakao kunifuata na wachukue msalaba wao, waachane na mambo ya dunia, waubebe msalaba, yaani wafanye uamuzi ya kwamba mimi na maisha yangu nitamtumikia Bwana. Waseme kama Joshua ya kwamba watu wote wanaweza kumkataa Jehova, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Maisha ya double standard itakuzuia kuwa na effective prayer life. Ndiyo maana in First Kings chapter 18 and verse number 21, mtumishi wa Mungu Elijah yuko pale mlima Karmeli, anakutana na Ahabu pamoja na manabii wa Ahabu, na akawaambia ya kwamba hakuna haja ya kusimama njia mbili. Kama bahari ni Mungu, basi na tumfuate. Kama Jehova ni Mungu, basi na tumfuate. Akawaambia ya kwamba toeni dhabihu mbele ya bahari, nami nitatoa dhabihu mbele za Jehova. Atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu na huyo ndiye tutakayemfuata. Na maandiko inasema wakatoa dhabihu zao, lakini bahari hakujibu. Wakati Elijah alitoa dhabihu yake, Mungu wa mbinguni akajibu kwa moto. Don't stand in two opinions. Usisimame kwenye njia mbili. If God be God, let us follow him. I can assure you, my listener, baada ya miaka niliyokaa kwa wokovu, baada ya miaka niliyokaa nikitembea na Bwana, naweza kukuhakikishia hakuna haja ya kusimama kwa njia mbili. Ingia kwa Mungu na miguu yote miwili na maisha yako yote na moyo wako wote, and I want to guarantee you ya kwamba hautawahi kuaibika, hautawahi kushindwa, maombi yako haitawahi kuzuiliwa ukiwa umesimama kwa Mungu na miguu yako yote miwili. Yesu akasema tumpende Mungu na mioyo yetu yote na nia zetu zote na nguvu zetu zote. Ukiwa unatembea na Bwana namna hiyo, maombi yako haiwezi kuzuiliwa. But as I like saying, you cannot be sinful and you be prayerful. You can never walk in sin and have an effective prayer life. Kama unataka maombi yako yawe maombi yenye uguzo, maisha yako yawe ni maisha ya maombi, basi kusiwe na dhambi, kusiwe na vitu ambavyo unaposimama mbele zake Bwana vinakuwa kama vikwazo. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema kuna watu Ambao watabanwa pale mlangoni mwa mbinguni, wanajaribu kuingia, lakini mizigo waliobeba inawabana. Kuna watu siku ya leo unajaribu kuomba, lakini mambo uliyoyatenda yanakubana pale mlangoni. There is no breakthrough, there is no force to make you enter into the presence of God. I say today, stop living a double standard life. Kama umeokoka, simama katika wokovu. Kama haujaokoka, nitakuombea sasa hivi. Give your life to Jesus. Unapojipeana kwa Mungu, unaishi maisha makamilifu, kwa sababu maisha ya double standard itaweka mashaka ndani yako. Watu wengi wanakaa kwa Mungu but they are not sure. Wanaomba maombi but they are not sure kama maombi yao itajibiwa, kwa sababu ndani yako unajua hauko sawa na Mungu. Kwa hivyo hata unapoenda kuomba, you are not sure whether God will hear you or God will not hear you. Ndio maana wengi hawaombi, kwa sababu maisha unayoishi kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi unajua haiko sawa. Hata leo unapoenda kanisani, you are not sure whether God will hear you. You are not sure whether God will receive your worship. You are not sure whether God will hear your prayer. I come to seek God today over your life, ya kwamba maisha ya kuwili, maisha ya double standard tunaachana nayo leo, ili mashaka isiwe ndani yetu. Unapoomba in doubts, maombi yako haiwezi kuwa na uguso. Ndio maana maandiko inasema Marko 11 na mstari wa 23 ya kwamba when you pray, you must pray by faith, you must have. Huwezi kumwamini Mungu kabisa, kwa sababu wengi wanaenda kwa maombi but you have a plan B. Unasema wacha niombe, isipofanyika nitatafuta njia ingine. Mtu kama huyo James akasema hawezi kupokea chochote kutoka kwake Jehova. Mungu anatafuta watu ambao wakimwamini wamemwamini, wakimwamini itafanyika, wamemwamini na mioyo yao yote. I pray, get out of double standard life and live your whole fully unto God. Your life be fully committed unto God. Daudi akasema, I hate people of double mind. Usiwe na mawazo mawili, usiwe na mawazo mawili ndanda. Whatever you are believing God for, believe him. Hata kama inakaa ni mlima, my God is able kuondoa huo mlima. Hata kama ni bahari imesimama mbele yako, the God I serve is able kukausha kila bahari. Hata kama ni maadui wamekuinukia, my God is able waje kwa njia moja na watawanya kwa njia saba, in the mighty name of Jesus. Kizuizi cha nne ambazo kitakufanya ukose kuishi maisha yenye uguzo ya maombi, it is what I call painful past experiences. Kuna watu wamepitia maisha ya uchungu, kuna watu wamepitia mambo yaliyo na uchungu sana kwa maisha yao, na mambo haya yamefanya wakawa na bitterness in their hearts, yaani mioyo yao imeumia, mioyo yao iko na uchungu. Ibrania 12 mstari wa 15 inasema, let not bitterness be in your heart, get rid of all bitterness. Kuna watu ambao wamepitia mauchungu mazito sana katika maisha yao, kiasi kwamba hata Mungu anapokuambia niamini, unasema hata mtu mwingine nilimwamini akararua moyo wangu. Mungu anapokuambia unaweza kuweka imani yako kwangu, unasema hapana Bwana, hata mwingine niliweka imani kwake, baadaye aliniacha barabarani, alirarua moyo wangu. Bitterness, yesterday is gone my sister. Naja nikuambia kama mtumishi wa Mungu ya kwamba jana imeisha, ya kale yamepita, na tazama yote inakuwa mapya. Don't get into bitterness, kwa sababu watu wanaokaa katika bitterness in their lives.
Maombi yao sio ya ushirika na Mungu. Maombi yao ni ya kunungunika mbele zake Bwana. Wana wa Israeli, kwa sababu ya mambo waliopitia jangwani, maombi yao ilikuwa ni ya kunungunikia Mungu, ya kumwambia Mungu, tazama, ulitutoa kule Kana, kule Misri, tumekuja kufia hapa jangwani. Sasa angalia, hatuna maji, hatuna nyama. Maombi yao ilikuwa ni ya kunungunika, na Mungu akasema, mumeniasi kwa sababu ya kunungunika, kwa hivyo hamtaingia nchi ya Canaan. My brother, my sister, maombi ya kunungunika, maombi ya kulalamika haitaweza kukupatia baraka za Bwana. Get out of every bitterness, get out of complaining. Watu wale waliokuumiza hawakuwa Mungu. Watu waliokutenda mabaya, they were not God. Na tena wengine wao hata saa hii wako. Kuna watu mpaka leo wamebeba watu ambao hata walikufa, na moyo wako hata leo unabeba uchungu wa mtu mliachana miaka 10. I come to speak to you. Get out of bitterness. Yesterday is gone. Plan about your tomorrow. In the mighty name of Jesus Christ. Number 5, kinini itakuzuia kuishi maisha yenye ushindi ya maombi? Number 5 ni vita ya mwili, what I call the battle of the flesh. Mwili huu ni vita, kupigana na mwili ni kazi. Maombi si ya kimwili. Nilisema tulipoanza ya kwamba maombi si ya mwili, maombi ni ya roho, na maandiko inatuambia that the flesh is always at battle with the spirit. Mwili huu daima unaishi kupigana na roho. Mambo ya mwili na mambo ya roho haziendeshani. The battle of the flesh ndio ilifanya ya kwamba wanafunzi wa Yesu, Yesu anawaambia twende maombi, lakini lisali moja likiisha washalala. Yesu anawauliza, kwani hamwezi kuona na mimi? You cannot stand with me for just 1 hour. You cannot watch with me for just 1 hour. My listener, I want to tell you, ili kwamba maombi yako yawe na uguzo, you must overcome the flesh. Mwili huu unataka kupumzika, mwili huu hautaki maombi, mwili huu hautaki kumtumikia Mungu, but you must force this flesh ili kwamba iweze kuingia katika mpango wa Mungu. Vita ya mwili ni gani? Kuna watu hawaombi kwa sababu their flesh is too proud, wako na kiburi ya kwamba wanaona hawataki mambo ya Mungu. Wengi wameangalia wakasema hatuna haja na Mungu, but I want to tell you, hata kama uko na vitu aina gani, siku moja zitakuja kufika mwisho. Hata kama unaishi maisha aina gani, siku moja yatakuja kufika mwisho. Nataka nikuambie msikilizaji, mtu mmoja ambaye akiwa miaka 32 aliweza kukonka dunia mzima. Jina lake ni Alexander the Great, the Greece emperor, ambaye at 32 years he was the emperor of Greece, akashinda ulimwengu mzima. He was ruling over the world. Lakini historia inatuambia alitawala muda mfupi sana na akafa. Na wakati alikuwa amesikia ya kwamba anaenda kufa, tunaambiwa kwa vitabu za historia ya kwamba madaktari walikuja wakamwambia mfalme, hauwezi kuishi tena. Alexander the Great akasema, nataka mambo matatu yafanywe katika kufa kwangu, ya kwamba siku ambayo nitakayokufa ninataka jeneza yangu, mwili wangu ubebwe na madaktari wakiwa wamevaa sare, wamevaa uniform ya udaktari, kwa sababu mimi mwili wangu sitaki ubebwe na watu wa kawaida, nataka ubebwe na madaktari. Namba 2, akasema ya kwamba nitakapokuwa ninazikwa, ninataka fedha zangu na dhahabu ziwekwe ndani ya ile kaburi. Namba 3, nitakapokuwa ninakufa, nitakapokuwa ninazikwa, watu wasilie, watu wasiniomboleze. Akaulizwa na watu, Alexander, why are you saying this? Akasema jambo moja la muhimu ambalo nataka watu wajue na dunia nzima ijue ni kwamba siku ya mtu ikifika imefika, kuondoka ni lazima.
na kwamba hakuna mtu awezaye kukuzuia. Namba 2, nataka fedha na dhahabu ziwekwe kwa kaburi yangu, ili dunia ijue katika siku ya kuondoka utaondoka bila kitu, utaenda bila chochote. Ayubu alisema, "Naked we came and naked we shall go." Get out of pride, my brother. Get out of pride, my sister. Jiunganishe na Mungu, nyenyekea mkononi mwake Jehova, naye Mungu atakuinua. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme nawe siku ya leo, kizuizi ambacho pia kitakuzuia kuwa na effective prayer life is the demonic forces. Nguvu za giza. Paulo anasema ya kwamba let us not be ignorant of the schemes of the devil. Na mojawapo ya skimu ya shetani ni kukuzuia wewe kuomba. Kama kuna kitu shetani anaweza kufanya ili adhoofishe maisha yako, ili akufanye mtu asiye na maana, ili akufanye Mkristo ambaye hana uguso wowote, ni kukuzuia kuomba. Daniel chapter 10 na mstari wa 12. Danieli amekuwa amefunga kwa siku 21 akiomba, maombi yake haijajibiwa, anangojea majibu 21 days. Na maandiko inasema siku ya 21 malaika akashuka akamwambia Daniel, ulipoomba siku ya kwanza maombi yako yalisikika mbinguni, lakini nilipotumwa kukuletea majibu, mfalme wa Persia, yaani ngome za Persia, mapepo ya Persia yalinizuia angani, sikuweza kushuka Daniel, ili kwamba nikufikishie ujumbe, lakini Mungu wa mbinguni ametuma Mikaeli ambaye ni kapteni wa wanajeshi mbinguni, amekuja amepiga vita angani, nikapata kuachiliwa. Ndiyo maana nimekuja kukuletea majibu. I want you to know, my listener, ya kwamba usikose kufahamu ya kwamba kuna nguvu za giza ambazo hufanya kazi kinyume na maombi yako. Unapoenda kuomba, unaanza kukumbuka watu waliokufa. Unaenda kuomba, unakumbuka mambo mabaya. Unaenda kuomba, unaanza kuona ukiwa wewe sio mtu. Unaanza kuomba, mashetani anaweka kwa mawazo yako vitu ambavyo havifai. Unaanza kujiona mtu wa bure. I want you to know ya kwamba ngome za giza hazijalala. Mapepo huzuia maombi, mashetani huzuia usiombe. But I want to pray with you today that you shall win that battle in the mighty name of Jesus, and your power shall be released in prayer. Your life of prayer shall be effective in Jesus' name. As I pray today, nataka niamini nawe Mungu ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye atakuinua auishe maisha yako ya maombi. Najua kuna mtu ananisikiza sasa hivi, maisha yako ya maombi yamedidimia, maisha yako ya maombi yamedhoofika. You are no longer praying. Ulikuwa unaomba mpaka unaona maono, ulikuwa unaomba mpaka unaota ndoto, ulikuwa unaomba mpaka unaona vitu katika ulimwengu wa rohoni. Leo maisha yako ya kiroho yamedhoofika, maisha yako ya maombi yamedhoofika. I want to pray for a revival in your prayer life. Ulikuwa unaomba mpaka unaelewa kinachoendelea nyumbani kwako. Leo mambo inakukuta haujui yametoka wapi. Ungeliomba mpaka unaelewa nini itafanyika hata kesho. Mungu anakufunulia mambo mazito, lakini leo hauoni hayo tena. I want to pray with you for a revival in your prayer life. A revival in your prayer life. A revival in your prayer life. In the mighty name of the Lord. And I want you to pray with me today wherever you are. Kama uko kwa nyumba yako unaweza kupiga magoti yako. Walio kanisani, najua watu wa wengine washafika na wananifuata wakiwa kanisani. You can kneel down where you are. Even in our own church. I desire that the life of prayer shall be revived. That the fire of prayer shall be revived. Wherever you are, let's pray together in Jesus.
Name. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo, maana Mungu umetuwezesha na kwa Sunday ine tumeshiriki juu ya maombi. Maombi ni silaha, maombi ni nguvu, maombi ni uwezo wako Bwana. And I pray that today, Jehovah, watu wanaonisikia kila mahali walipo, let their lives be revived, let their prayer life be effective in the mighty name of Jesus. Let their prayer life be revived today in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye haujaokoka, sema nami: Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu, nipe roho wa maombi, ili ninapoomba Bwana unisikie na ujibu maombi yangu. In Jesus' mighty name we pray and believe. Thank you, my listener, for being with us today. Naomba Mungu ya kwamba may you receive revival in prayer life even as we go to church this morning in Jesus' name. Amen.